Hapa Buguruni nimeanzia kule kufanya usafi na nyinyi mpaka hapa darajani kwa Bakhresa. Tumeamua kusafisha eneo hili katika ratiba yetu ya usafi wa kila mwezi wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, kampeni ambayo imetusaidia sana kufanya Dar es Salaam iendelee kuwa jiji zuri la mfano. Na nasema kwamba hatuwezi kujikubali, lakini utafiti uliofanyika katika Afrika baada ya kampeni yetu ya miezi mitatu, Dar es Salaam ni mkoa wa sita au jiji la sita Afrika kwa usafi. Wa kwanza ni Kigali, la pili ni Port Louis ya Mauritius, ya tatu ni Cape Town, 4 na 5 sijazikumbuka vizuri, 6 Dar es Salaam. Kule tulikokuwa tunaenda kujifunza Nairobi wa 9. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kampeni yetu imefanikiwa. Imefanikiwa baada ya kudhibiti biashara holela, baada ya kuwapanga vizuri wa machinga, na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ni sehemu ya udhibiti huo wa biashara holela, lakini kuona kwamba muda wote mitaa yetu inakuwa safi. Usafi unaanza na wewe nyumbani. Ukitoka airport mpaka unakaribia karibu kabisa na Ikulu, Wizara ya Elimu, ni mabanda kulia kushoto. Uongo kweli? Sasa mtalii gani atakuja kuenjoy hapa? Mwekezaji gani atakuja kuenjoy hapa au kuona kwamba ni mazingira mazuri ya kuwekeza? Kwa hiyo sasa baada ya hapa Dar es Salaam mtu akija anasema kumebadilika. Kwa hiyo kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais kule ya kuitangaza Tanzania, Dar es Salaam hatuna aibu tena ya kupokea wageni. Dar es Salaam tunasema waje, na wakija wengi jamani, ndio tunakopata riziki. Dereva wa taxi atapata riziki, dereva wa bodaboda atapata riziki, mama ntilie atapata riziki. Wawekezaji wakija wataweka viwanda, ajira zitakuwepo, mama ntilie atafaidika, bodaboda atafaidika. Mama Samia Suluhu oye! Mama Samia Suluhu oye! Zamani ulikuwa ukipita daraja hili la Mfugale ilikuwa aibu. Mimi nilikuwa nafumba macho. Ukiangalia huku Buguruni na daraja hili unaona aibu. Barabara hii ilikuwa haionekani. Hata kwa Bakhresa mimi nilisahau, palikuwa hapaonekani. Uongo kweli? Ilikuwa vibanda tu. Sasa niwapongeze uongozi wa machinga kwa kushirikiana na serikali, tulivyoondoa vibanda vizuri kwa amani na utulivu. Leo tuko hapa kweupe, lakini tumewaambia uongozi wa Bakhresa, walisema tunaliomba ili eneo tulitumie vizuri, sasa tulitunze kwa ajili ya garden. TANROADS wamewakubalia, TANROADS wamewakubalia. Na leo nilikuwa nakuja nione mmeanza kazi, hamjaanza. Nafurahi mmeanza, ili eneo liwe safi kijani. Niliona aibu tulivyokuja na rais wa Botswana hapa. Hapa ilikuwa aibu, lakini sasa pako wazi. Tengenezeni garden nzuri, wekeni minyororo, zibaki njia za wapita kwa miguu. Na wewe usiyeelewa njia nimesema zibaki za wapita kwa miguu, usipange biashara hapa, patakuwa wazi. Na wataka wale wasiotaka kuelewa, nani hajaelewa?
Katika kampeni hii uliyoiasisi wewe ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, ambao tunaona mji wetu unakuwa mzuri, unakuwa kivutio, wananchi wamepangwa, wafanyabiashara wamepangwa, biashara zimepangwa. Nimepokea simu kwa rafiki yangu anaitwa Muhsin Usi, mwenyekiti wa tawi la China, akasema katika harakati na shughuli anazofanya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ni wazi na dhahiri anafanya kazi kubwa na anapambana sana kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kazi yetu kubwa ni kumtia moyo. Akasema sisi kama vijana tutaleta dustbin 20 kubwa zile na tutaleta mifagio 20 kwa ajili ya kuendelea kumuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Gabriel Amos Makalla. Ndugu zangu, kampeni hii imeanzishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuiasisi na kuianzisha. Jukumu la usafi ni letu sote.